Mnaona mtu wa mkono wa rais Faruk Kibet anazunguka Malava Jumamosi, Jumapili, kila siku, mchana, usiku. Walio muore. Huyo asunguki hapa kwa sababu anatupenda. Anazunguka hapa kwa sababu wameingiza baridi. Vile sisi tulipatia rais kura na rais kazi yake bado kuonekana, wako na wasiwasi kwa sababu wanametea mate kiti ya Malava ya marehemu Mheshimiwa Malulu Injendi. Faruk, sikia vizuri sana. Kiti ya Malulu Injendi, Mungu ndiye alisema ndugu yetu alale. Hatuna furaha kwamba tulipoteza mheshimiwa. So bado tunatafakari. Hawa watoto wote wenye naona wanatembea, tunakutana wakienda huko wakitoka huko, wenye wanatafuta kiti ya MP ya Malava, wote ni watoto wetu. It doesn't matter who wins because atakuwa mwana Mkabarasi. Kweli uongo? Kwa hivyo we don't need an outsider to be running up and down like a night runner kutukumbusha pigia kura ama pigia huyu kura. I respect the people of Malava 100% and my respect will include msimamo yangu wakati wa kura hiyo by election. I will not interfere. Nyinyi wenyewe mtajiamulia ni nani atakuwa MP, alafu mnipatie nimuonyeshe Malulu alikuwa amefika wapi na Malulu alikuwa amefanya kiasi gani yenye Soita Shitanda alimpatia. That will be my work. Babanza kuchenchera matala babera mudwanyi khali mushere orenya khutse khwikhonya khwiremwa anyola kundu kurura hapana. Thank you.
Ningependa kukuomba kwamba kama huja subscribe, tafadhali subscribe pale YouTube. Enda pale YouTube, search Washi TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapotoka kutoka kwetu. Tunasema asante kwa kuwa mtazamaji bora na kusubscribe. Nikiripotia Washi TV, jina langu ni Washington Mwange.